Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Sudan Kusini yabatilisha makubaliano ya kuruhusu wanajeshi zaidi wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo hadi masharti ya operesheni zao yatakapojadiliwa na kuafikiwa. Maandamano makubwa yaleta vurugu mjini Calais nchini Ufaransa baada ya wafanyabiashara na wakulima kudai kufungwa mara moja kwa kambi maarufu ya wakimbizi The Jungle. Na jamii ya Yazidi nchini Syria yaendelea kukumbwa na masaibu huku Islamic State wakiwalenga kuwateka nyara na kuwatesa watoto wao pia.
Katika michezo usiku huu, hoi hoi na nderemo mjini Kampala. Ni baada ya timu ya taifa ya nchi hiyo kufuzu kushiriki kombe la mataifa ya Afrika kwa mara ya kwanza ndani ya karibu miaka 40.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea nusu saa ya maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Sudan Kusini imebadilisha mawazo ya makubaliano yaliyoingia na jopo la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa juu ya kuruhusu nyongeza ya walinda amani. Serikali ya Sudan Kusini imesema kwamba itawalazimu kukubaliana kwanza juu ya vikosi vingapi vitapelekwa, vitatoka nchi gani na aina gani ya silaha watakazokwenda nazo. Makubaliano ya awali yalikuwa ni kwa ajili ya kutuliza hali iliyopo mjini Juba ambako kumekuwa na mapigano makali yanayosababisha wakimbizi zaidi ya 150,000 kukimbilia hasa nchi jirani ya Uganda. Siraji Kalyango na maelezo zaidi.
Mzigo huu baadhi ya raia wa Sudan Kusini wanaanza kuuzoea. Familia hizi ziliacha nyumba, sehemu ya maisha yao na pia ndugu zao nyuma walikotoka. Serikali ya Uganda inapeleka katika makazi ya wakimbizi ambako wataishi maisha yao ya baadaye. Wengi wao wametoka eneo la Yei ambalo linapatikana upande mwingine wa mpaka. Eneo hili kwa muda limekuwa tulivu licha ya mapigano ya wao kwa wao nchini humo, lakini sasa vikosi vya serikali na waasi vinapigana huko. Huyu ni Poni Beti, anasema kuwa alihama baada ya kutokea mauaji kadhaa yasiyoeleweka.
Lenga saba nas. Lale amu lale kunakwa ko ŋajik yala lele marte lo lutu kenisa nene na ko atuwa yala lepeŋ 'da mokaji a ko de ko kata wala tuwa ya ko de.
Kama majirani zako hawafungui milango asubuhi inapofika, utafanya nini? Tuliamua kwenda majumbani mwao saa 3 asubuhi na tukagundua kulikuwa na maiti ndani, baba, mama na watoto 5.
Kire ŋo na gaya met ko konyi kayi 'da ŋutulu.
Vijana hawa wanasema wameondoka kutokana na vitisho vya vikosi vya waasi katika eneo hilo vinatishia kuanza mashambulizi, na kuongeza kuwa hali ya usalama Yei inatisha.
Watu wanakufa mchana, jioni, hata asubuhi.
Mapigano yaliyozuka Julai kati ya vikosi vya Rais Salva Kiir na mpinzani wake Riek Machar yalivuruga amani ya Sudan Kusini na hivyo kumfanya Machar atoroke nchi yake. Takriban watu 300 waliuawa. Serikali hatimaye imekubali kutumwa kwa askari na inatumainiwa kuwa askari hao watakuwa na uwezo wa kutuliza hali ya mambo. Kutokana na hofu ya kutokea mapigano zaidi, maelfu ya raia wa Sudan Kusini wanaendelea kuwasili kutoka Yei na maeneo ya karibu. Ofisi ya Umoja wa Mataifa iliyoko Sudan Kusini inasema imezuiliwa kuingia katika mji wa Yei. Wimbi hili la wakimbizi halikutarajiwa na wengi wanategemea kufika hapa. Serikali pamoja na mashirika ya msaada yanaonya kuwa yanapungukiwa na msaada wa watu hapa. Filippo Grandi ni kamishna wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa. Amekuwa nchini Uganda kuweza kuhamasisha na kuchangisha fedha kusaidia wakimbizi hao. Bila shaka anawalaumu viongozi nchini humo.
You have no right to inflict on them, your own people, the suffering that is being inflicted.
Hauna haki ya kuwaumiza watu wako wenyewe, wanasumbuka kwa kuumizwa.
Behave responsibly.
Tafadhali wajibika, fikia makubaliano juu ya namna ya kuendesha mambo ya kuisaidia nchi hii changa kwa manufaa ya watu wanaosumbuka.
Come to an agreement on how to run, how to manage this young country for the sake of the people who suffer.
Hakuna ajuaye kilichoko mbele ya kona. Utawala wa nchi pamoja na jamii ya kimataifa yaonekana vimeshindwa kupata suluhu ya kudumu. Siraji Kalyango, BBC, Yumbe, kaskazini mwa Uganda.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kijana mdogo, mwanasiasa na mwanaharakati nchini China Nathan Law ameshinda kiti cha ubunge mjini Hong Kong katika uchaguzi mkali ulioshuhudia mamia ya watu wakijitokeza kupiga kura kwenye eneo lililo himaya ya China. Muungano wa vyama mbalimbali vinavyounga mkono demokrasia una viti vya kutosha kupiga kura ya turufu, ikiwemo kuzuia pendekezo la sheria ya kutaka kujitenga kwa Hong Kong kutoka China. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema kwamba anakubali kuwajibika kwa kushindwa kwa chama chake kwenye uchaguzi wa kikanda katika jimbo la Mecklenburg. Pia amekiri kuwa matokeo hayo yana uhusiano na sera zake juu ya uhamiaji. Chama cha Bi Merkel cha CDU kimemaliza katika nafasi ya tatu kwenye uchaguzi huo, ilhali kile cha AfD kinachopinga uhamiaji kimepata ushindi mkubwa. Chama cha wanajimu duniani kimeita nyota iliyovumbuliwa angani jina la mwanamuziki nyota wa zamani wa Uingereza mzaliwa wa Zanzibar Freddie Mercury. Nyota hiyo iliyogunduliwa mwaka wa 91, mwaka ambao mwanamuziki huyo aliyekuwa mkuu wa bendi ya Queen alipofariki dunia, imepewa jina hilo hasa kwa kuwa aliwahi kuimba wimbo I am a Shooting Star, yani akisema kwamba yeye ni nyota. Na madereva wa malori nchini Ufaransa, wakulima na wenye maduka wamesababisha msongamano mkubwa katika barabara za kulizunguka eneo la Calais kwa kuzuia njia kuu za kuingia bandarini. Wanataka kambi ya wahamiaji inayojulikana kama Jungle ifungwe. Kiasi cha watu 9,000 wanaishi hapo katika mazingira machafu. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Mapema sana asubuhi malori yanaanza kutoka katika kituo chao wanachokutana karibu na Dunkirk. Huu ni msafara wa madereva wenye hasira. Wao wanataka tu wakimbizi na wahamiaji waondolewe kutoka katika kambi inayojulikana kama jungle au msitu, kwa sababu wengi wao hujaribu kurukia malori yao katika eneo la bandarini kwa matarajio ya kufika Uingereza.
Des problèmes pour venir travailler.
Kuja kazini ni shida, malori yetu hushambuliwa.
On fait caillassage de camions, agression.
On part le lundi matin avec la
Kazi Jumatatu asubuhi tukiwa na dhiki. Hali haiwezi kuendelea. Ni lazima kambi hii ivunjiliwe mbali. Tunafahamu yaliyowafika. Sisi hatuko dhidi yao, lakini kambi hii lazima ing'olewe ili tuweze kufanya kazi vizuri.
Katika barabara kuu ya msafara huu unazidi kuongezeka, kwani wakulima nao wamejiunga nao, na mwendo huu wa taratibu unaonyesha kufanikiwa, kwani hakuna magari mengine yanayoweza kupita hapa katika njia inayoelekea Calais. Yaani wamezuia kila kitu. Na hapa karibu na bandarini kuna maandamano mengine, lakini haya ya kwenda kwa miguu kwa lengo la kuzuia njia ya pande zote mbili, yaani kuingilia na kutokea katika barabara chini kwa chini. Lakini hadi sasa mambo sio mabaya, kwani njia zinapitika kama kawaida. Miongoni wanaoshiriki ni wamiliki wa sehemu za biashara, wauza maduka ambao wanasema kutokana na kuweko kwa wakimbizi na wahamiaji wengi kunaathiri uchumi wa eneo hili. Pia wanahofia kwamba wafanya magendo wanaojaribu kuwaingiza watu katika malori yao wanazidi kuleta vurugu nyingi.
Le gouvernement aurait dû
Ingelishughulikia tatizo hili kimataifa, kutunga sheria zitakazoruhusu kukamatwa wanaoleta matatizo haya, kwa sababu leo hii hapa Ufaransa sheria hairuhusu kuwakamata walanguzi hao wanaowasafirisha wahamiaji na pia wanamgambo mpakani au hata kuwaadhibu. Sisi hatuelewi kabisa jambo hili.
Wakati huo huo, kambini kwenyewe wakimbizi na wahamiaji wameambiwa wasitoke nje wakati wa maandamano. Watu hapa wanahofia kwamba wanaweza kushambuliwa. Wanajua kwamba Calais ni ngome ya chama chenye kufuata siasa kali za mrengo wa kulia. Lakini waandalizi wa maandamano haya dhidi ya wakimbizi na wahamiaji wanasema wataendelea na harakati zao hizi hadi pale serikali itakapowapa tarehe ya kuifunga kambi hii. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Tulionayo usiku huu: Sudan Kusini imebadilisha mawazo ya makubaliano aliyoingia na jopo la Baraza la Usalama wa Umoja Mataifa juu ya kuruhusu nyongeza ya wanajeshi wa kulinda amani nchini humo.
Madereva wa malori, wakulima na wenye maduka nchini Ufaransa wamesababisha msongamano mkubwa katika barabara za kulizunguka eneo la Calais kwa kuzuia njia kuu za kuingia bandarini. Tangu miji yao na vijiji kushambuliwa, jamii ya Yazidi imefanyiwa vitendo vya kikatili na wapiganaji wa Islamic State. Maelfu ya wanaume wamechinjwa, wanawake kutekwa nyara na kufanywa watumwa. Watoto pia wametekwa na kulazimishwa kujiunga na shule za kidini za wapiganaji hao. Hata baadhi yao walifunzwa kutengeneza mabomu. Mariam Dodo Abdallah ana maelezo zaidi.
Ni wimbo wa zamani wa Yazidi unaeleza ikiwa kuna vita sio kosa letu. Ni maneno ambayo wengi wa watoto hawa wanayafahamu vyema sana. Kama Selda mwenye umri wa miaka 8 na aliyezuiwa na Islamic State kwa mwaka mmoja.
بطاطا
Waliniambia kwamba lazima nifanye kila kitu walichoniamuru, la sivyo watanipiga hadi kufa.
Ni kati ya mamia ya watoto wa Yazidi waliofundishwa na IS kutengeneza mabomu.
باقلاوە و دەرمانی زەربوو مەتکرم.
Tulichanganya vitu ambavyo vilionekana kama sukari na maji maji ya manjano na kutengeza mchanganyo wa manjano uliokuwa na harufu mbaya. Tuliuweka kwenye mfuko mweusi wa plastiki na kisha kuweka nyaya za umeme pia.
Wakati huo huo, mama yake Selda alilazimishwa kujisajili kwa masomo kuhusu kulea watoto kama wanavyotaka IS.
Walituambia tusome Quran na kuwafundisha watu wetu kuisoma, lakini tuliwaelezea kwamba Wayazidi hawasomi Kurani na hawajui kusoma, kwani hawakwenda shule. Walisema binti yangu ni mrembo na walitaka kumchukua ili akiwa mkubwa aozwe kwa mvulana mmoja kutoka kwao.
Hatimaye mama na binti yake walifanikiwa kutoroka, lakini Selda anahisi kwamba bado ni kama yupo katika mtego wa yale angelipenda kuyasahau.
دیم خەونە ترست بینم هەنگاز
Kuna msichana mmoja aliyekuwa na umri wangu na walimchukua kwa nguvu, sijui walimpeleka wapi. Katika ndoto zangu humwona shetani akimla.
من خوار. یەکە وەکە ما دۆرە قاسی vê بۆ حەفتار بخوا.
Selda kwa sasa yupo huru, lakini maelfu ya watoto bado hawapo huru na wakipata mafunzo na maisha ya vita ambavyo haviwahusu. Mariam Dodo Abdallah, BBC.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inafahamika sana kutokana na uzalishaji wake wa madini aina mbalimbali ikiwa ni pamoja na dhahabu, almasi, dhahabu nyeupe na shaba. Vifo vingi hata hivyo hutokea katika machimbo yanayoendeshwa na wachimbaji wadogo wadogo, hasa kutokana na upungufu wa hewa safi, vifaa na maporomoko ya ardhi. Wachimbaji shaba wanakabiliwa na wakati mgumu baada ya thamani ya shaba kushuka sana. Mchimba migodi Ameli anaelezea.
Mimi ni mchimba migodi wa shaba katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sisi huwa tunashuka karibu mita 25 chini ya ardhi. Wakati mwingine bila kamba, kwa miguu tu, si rahisi. Sisi huchimba kwa kutumia tarimbo za vyuma ama nyundo. Sisi huwa tunachimba majabali, huwa ni kazi kubwa. Kunakuwa hakuna hewa na kuna joto jingi sana. Kinachotuogofya ni giza linalotuzunguka. Machimbo hayo wakati mwingine huporomoka. Wakati mwingine watu hufa mule mule. Kwa sasa hivi hali ni mbaya, maana bei imeshuka sana. Bei ya shaba ilishuka kwa asilimia 26 mwaka 2015. Kwa sasa hivi kiwango kimeshuka kabisa katika kipindi cha miaka 6. Mambo yalipokuwa mazuri nilikuwa napata dola 15,000 za Kimarekani, na sasa hivi hata dola 100 kwa mwezi hazitimii. Nyumbani nina madeni chungu nzima, kodi ya nyumba, umeme. Sitaki wanangu wawe wachimba migodi kwa kuwa si kazi rahisi. Pia uharibu mwili. Asilimia 16 ya idadi ya raia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hutegemea machimbo. Sisi hupeana moyo sana. Kila timu ina watu watano. Kila mtu ana sehemu yake ya kuchimba. Hapa sisi tuko pamoja kama marafiki. Ikiwa mtu ameugua, basi sisi huchanga pesa tulizopata na kugawana naye. Hii ndiyo kazi ya pekee niijuayo. Sina kazi nyingine ninayoijua. Ilikuwa rahisi kupata pesa katika kazi hii, lakini sasa Hayo yamepita. Sasa ni bahati tu tunayoisubiri.
Muda si mrefu Peter Msembi atakuwa hapa na taarifa za michezo. Huko kuna nini? Utawasikia maveterani wa soka ya Uganda walioshiriki fainali za kombe la mataifa Afrika mara ya mwisho mwaka wa 78. Wanasema nini kuhusu Uganda Cranes waliofuzu jana kushiriki michuano mwaka ujao? Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Karibu tena hapa London kwa Dira ya Dunia. Kwake Peter Msembi, tueleze habari za michezo.
Zipo nyingi sana Dayo, na sherehe zimekuwa zikiendelea nchini Uganda mpaka hii leo kufuatia timu ya taifa ya nchi hiyo kufuzu kucheza fainali za kombe la mataifa ya Afrika baada ya kusubiri kwa kipindi cha karibu miaka 40. Mara ya mwisho Uganda walicheza mashindano hayo mwaka wa 78 na sasa wamefuzu tena baada ya kushinda Komoro bao 1-0 mjini Kampala hapo jana. Mwenzetu Omar Mutasa alikuwepo.
Ushindi uliweza kuleta pamoja taifa lote Uganda Cranes ilipoweza kufika fainali za kombe la mataifa ya Afrika mwakani na kumaliza ngoja ngoja ya miaka 39. Kwa hakika wengi ya mashabiki hawa wanasikia au wanasoma tu mara ya mwisho taifa lao liliposhiriki kwenye michuano hii ya kanda. Ilikuwa mechi ya kufa na kupona kwa Cranes katika uwanja wa Nelson Mandela mjini Kampala, wakihitaji ushindi dhidi ya Komoro inayoorodheshwa kiwango cha chini, na hawakuweza kuwavunja moyo pale Farouk Miya alipofunga bao lililoihakikishia Uganda itashiriki kwenye fainali nchini Gabon.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa sababu tumepata ushindi ambao umetupeleka kwenye Africa Cup of Nations baada ya miaka mingi sana, miaka kama 40 hivi. Nashukuru Mungu, nashukuru mashabiki wetu wote ambao wamevumilia na sisi pamoja na wachezaji wetu wote ambao tumepambana nao.
Kingine tulikuwa na pressure nyingi sana kutoka kwa wananchi na kila sehemu zozote, kutoka kwa president na kila mtu.
Uganda Cranes ilicheza mara ya mwisho fainali za AFCON mwaka 1978 nchini Ghana na walimaliza wa pili baada ya kushindwa na wenyeji mabao 2-0. Baadhi ya wazee wa kazi wa timu hiyo walikuweko uwanjani kushuhudia vijana wadogo wakivunja mkosi.
Nimefurahi sana kwa kweli, tumefuzu baada ya miaka 39 kwenda Gaboni sasa.
Mara tatu Uganda Cranes wakifika karibu sana kufuzu kwenye AFCON, lakini dakika za mwisho wakijikuta wameshindwa. Mwaka 2015 walifikia mechi za mwisho kufuzu wakihitaji kutoka sare dhidi ya Guinea, lakini walipoteza mchezo huo mjini Casablanca. Na mwaka 2012 wakajikuta katika hali kama hiyo waliposhindwa nyumbani na Zambia. Na mwaka 2011 majirani zao Kenya walitoka sare na Cranes kuwanyima ushindi waliotaka kuweza kufuzu. Kwa mashabiki hawa wa timu ya taifa ya Uganda, sasa laana ya kupokonywa tonge mdomoni imevunjwa na wanaona fahari kuona timu yao itaiwakilisha kanda ya Afrika Mashariki katika kombe la mataifa ya Afrika nchini Gabon mwakani. Ingawa mkosi umevunjwa baada ya karibu miongo minne, Uganda itabidi ijiandae kupambana na miamba ya timu nchini Gabon, lakini kwa sasa wanaonyesha fahari yao. Omar Mutasa, BBC, Kampala.
Naam, hapana shaka sherehe hizo bado zitaendelea kote Uganda kusherehekea kufuzu kombe la mataifa ya Afrika baada ya miaka hiyo yote. Kwingineko, mwenzetu Yves Bucyana alifuatilia kwa karibu mechi hizo za kufuzu kuona nani mwingine atakayewakilisha kanda ya mashariki mwa Afrika na eneo la maziwa makuu huko Gabon.
Mbali na Uganda, timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ya pili kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Maziwa Makuu kukata tiketi ya kushiriki fainali za Kombe la Afrika la Mataifa huko Gabon kwa kuifunga Jamhuri ya Afrika ya Kati magoli 4-1 mjini Kinshasa. Ethiopia nusura ipate tiketi yake, lakini licha ya ushindi wake dhidi ya Ushelisheli magoli 2-1 mjini Addis Ababa, Ethiopia ikakosa kile kinachotakikana ili kuwa mshindi wa pili bora. Nchi zingine kutoka Afrika Mashariki na Kati zimefanya vyema licha ya kwamba zilikuwa tayari zimeondolewa. Rwanda ikichezea huko Accra imetoka sare na Ghana kwa kufungana goli 1. Timu ya Kenya kuchezea huko Lusaka, Zambia, ikatoka sare na Zambia kwa kufungana goli 1-1.
Timu ya Burundi ikichezea Niamey huko Niger ilitoka sare na Niger bila kufungana, na timu ya Tanzania ikafungwa na Nigeria goli 1-0, mechi iliyochezewa huko Nigeria.
Kwa hivyo wawakilishi wa kanda yetu watakuwa ni Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hongereni. Basi sasa mataifa yote yaliyokwisha fuzu kombe la mataifa ya Afrika yanafahamika. Kabla ya mwishoni mwa wiki tulifahamu nchi 10 tu, na sasa hii hapa orodha kamili. Mabingwa watetezi ya Ivory Coast Almanusra wakose kufuzu kwenda kutetea taji lao, lakini walifaulu baada ya kutoka sare na Sierra Leone 1-1. Utaona hapo Zimbabwe wamo safari hii, sikumbuki lini walishiriki mara ya mwisho, na wengine hapo umewaona. Orodha nzima hiyo ya washiriki wa kombe la mataifa ya Afrika. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Dayo,
Asante sana Peter Msembi. Na basi bila shaka tutaka kujua nayo unakuwa na maoni gani baada ya timu ya Uganda kufuzu hapo. Basi tumeuliza katika mtandao wetu maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili. Wa kwanza kabisa kutuandikia ni Ramadhani Mchomvu, anasema cha msingi waendelee na mazoezi kwa timu za ndani ya taifa lao. Goli 1-0 bado sio ushindi mzuri, wasije kwenda kutalii tu huko. John Jasi Justus wa Bushenyi, Uganda, anasema nadhani ni kwa sababu ya nguvu za serikali ya Uganda zikielekezwa katika shughuli za michezo. Aquino Msombe anasema bila shaka Uganda imefanya maandalizi ya muda mrefu na sasa matunda yake yameanza kuonekana na hata itafikia kutoa kombe. Basi wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter ukitafuta handle yangu hapo @BBC Dayo Yusuf. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Katika Facebook pia unaweza kutuma maoni yako na vilevile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia kama nilivyosema hapo awali, handle yangu hapo chini kama unavyoona ni @BBC Dayo Yusuf. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasari, taarifa kuu usiku huu. Sudan Kusini imebadilisha mawazo ya makubaliano walioingia na jopo la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa juu ya kuruhusu nyongeza ya wanajeshi wa kulinda amani nchini humo. Serikali ya Sudan Kusini inasema kwamba lazima wajadiliane idadi ya wanajeshi, sehemu watakakotoka na silaha watakazotumia. Naam, hatimaye kila mmoja anao uraibu wake kama tunavyojua. Watazame hawa watu nchini Marekani, wao kama mimi na wanapenda sana kula vipapatiro vile vya kuku kama unavyotizama, lakini ametiwa vipapatiro hivyo vimetiwa rojo ya pilipili tena iliyo kali kabisa. Kwa hivyo hapa ni kumtafuta nani atakula vipapatiro vingi zaidi kumliko mwingine katika muda mfupi zaidi. Mshindi huyo akatajwa Joey Chestnut. Akaibuka mshindi na kutoa kombe kama unavyoona hapo amepewa. Sijui wengine, kama ingekuwa ni mimi ningepata bila shaka, manake uraibu wangu ni kula vipapatiro tena kwa pupa.
usinihesabu hapo pilipili. Tuheshimiane. Hiyo nitasalimu amri tena mapema.
Je, tukitoa pilipili lakini wale hawajui vipapatiro ni nini, basi nakuachia na hilo basi. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho sana wakati kama leo. Kwaheri.
Vipapatiro ni